Msafara wa mbio za baiskeli katika kumuenzi Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere unaingia jijini Dodoma, wakitembea kilomita 509 kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma kupitia njia ya Msata. Lengo ni kufika Butiama. Zawadi Mwambi, Misi Utalii Njombe, anaiomba serikali kukuza mchezo huu.
Kukuza mchezo wa baiskeli, lakini pia katika kuwaamsha na kutoa elimu kwamba hata sisi wanawake tuna uwezo mkubwa wa kuendesha baiskeli, sio wanaume tu wanaendesha baiskeli. Kwa hiyo wito wangu mkubwa, nitakuwa tayari kujumuika na kina dada wote katika kutangaza utalii wa ndani, katika kutangaza utalii wa baiskeli, lakini pia mchezo wetu wa baiskeli uweze kukua zaidi na zaidi. Wanawake tunaweza kuendesha baiskeli masafa marefu, lakini asilimia kubwa wengi huwa wanakuwa na uoga kuendesha baiskeli. Mfano kama mimi nimeanza kuendesha baiskeli kuanzia Dar es Salaam, then Morogoro, kisha Morogoro hapa Dodoma, na kesho naendelea na msafara kwenda Singida, na safari ni moja kwa moja mpaka Butiama.
Godwin Mkunda anatamani kuona Tanzania inafanya vizuri katika mashindano ya mbio za baiskeli na kukuza utalii nchini.
Wenzetu Rwanda sasa hivi wanafanya tamasha kubwa sana la baiskeli kimataifa. Ukiangalia Ufaransa ni tamasha kubwa au ni mashindano makubwa sana ya baiskeli yanafanyika, na kwa ajili ya kukidhi, yani kwa ajili ya kupush masuala mazima ya mashindano ya baiskeli. Tuone wivu kwa upande huo, serikali nayo inaweza ikajifunza kwa wenzetu, tuone jinsi gani tunaweza tukatengeneza mashindano ya baiskeli makubwa. Nchi yetu ina miundombinu mizuri, maeneo mazuri sana kwa ajili ya kufanya mashindano kama hayo. Serikali ikiamua kuboresha katika upande huo, tunaweza tukapata watalii wengi, watu wengi, na bado kuna watu wengi wana vipaji vya baiskeli lakini wanashindwa kushiriki.
Twende! Twende! Kuna nini?
Kauli mbiu ya mbio hizi ni TwendeButiama, kumwenzi Baba wa Taifa. Kutokea hapa Nyerere Square jijini Dodoma, Hamisi Holela, TBC, Jaramba.